Mmeongea na jini la Kipemba?
Ndio tumeongea naye, amesema tuende afu tutarudi.
Hapana, hapana. Ngoja nitazame. Unanidanganya mshangazi.
Hapana, sio kwamba nakudanganya, amesema tuende afu tutarudi.
Hapana. Nimesikia mshangazi, nilikuwa pembeni, amenipa ujumbe kwamba kuna staili inabidi binti yako anipe ni muomontole.
Sawa, lakini hiyo kauli hatujaisikia sisi.
Usiku kucha.
Tunaomba twende.
Ah, mshangazi unagoma. Unataka binti yako afe na upwilu. Sasa kiingilio mshangazi, mbona hutaki kudondosha kiingilio? Dondosha maokoto. Utaki binti yako nimpe. Eka hapa, eka hapa, eka hapa, eka hapa. Ili ionekane hadi kule kwenye ufalme. Ah, utawala wameipokea hiyo. Atumie kwenye namba ya NIDA. Mshangazi anaogopa binti yake ni muomontole. Mshangazi. Jini lilina hasira. Mshangazi ningempa. Jamani, mganga na ugodu. Na ugodu. Na ugodu. Mshangazi hapa angekubali tu ningempelekea. Ningempa. Ugodu. Sasa hapa zingine mpiga na nimepiga ugodu hapa naenda kuweka bando. Sisumbui.
Hello customer, karibu.
Ah, Bianca. Bianca kipenzi. Ah, Bianca. Kwani ilikuwaje ukawa hivyo? Na angali ulitoka ukiwa mzima.
Kaa nikupe ubuyu. Ubuyu ulionyooka, ubuyu ulioenda shule, umeelewa shoga wangu?
Nipo kuulamba hapa.
Ndugu yangu, nimekuja mjini na bahati. Nilichokutana nacho leo, nilichokutana nacho shoga yangu. Ah, huwezi amini. Tulia, usiongee. Nimekutana na huyo mbaba. Mbaba kaenda hewani. Mbaba ana six pack. Mbaba ana sura yake, umeelewa? Sijui unanielewa? Onesha sura ya bashasha. Onesha sura ya kuchangamka. Au una wivu na wewe?
Sina wivu shoga yangu. Tayari ushasema ni baba, una uhakika hajaoa?
Hajaoa. Ameniambia hajaoa. Sasa sikiliza. Mimi ndugu yako nimependwa. Naenda kuishi kama malaika. Umeelewa?
Ninachotaka napewa. Hela ya vocha tu 200,000 leo ndugu yangu. Kabisa.
Kuwa makini ndugu yangu. Wewe nenda ukulupuke kulupuka, wewe baadaye uje utile. Sisi hatutaki mambo yatokee kama hayo. Shoga yangu wewe ni peace.
Shoga, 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 shoga. Shoga, subiri nikupe ubuyu kwanza. Baba anaonekana katulia. Baba ana akili. Licha ya uzuri, licha ya uhensamu wake, licha ya mwili wa kiume, lakini ni ana akili ya kiutu uzima. Upo. Mjini naishi. Nimekuja kwa nguvu zote, yani mamangu kanipa baraka zote. Upo? Ha? Unanisikia au niongeze sauti?
Jifanye mtabili, msifie yote hayo. Alafu baadaye aje akushuke mumu.
Ah, usiseme hivyo. Sasa wewe unaanza kuniangusha sasa na wewe. Wewe ndio kunifariji mimi unaanza kuniangusha mshikaji wangu.
Sawa shoga yangu. Kama kweli umempata na unajua kabisa hajaoa, jitahidi utulie. Sasa wewe anza kudanga danga wewe baadaye akushuke mumu, si hatutaki hayo mambo.
Hapana shoga yangu. Yule baba anaonekana kabisa, yani kabisa kweli amenipenda. Yaani ninapomwangalia hata kwenye macho vile anavyoongea, yani naheshimu jamani nini nye. Wewe.
Hongera shoga yangu. Bahati imekuangukia. Ehe, sasa mimi tunafanyaje? Maana leo sijisikia hata kupika.
Usijali shoga yangu. Kashamwaga kibunda hapa. Tunaenda kula masontojo. Unaelewa? Leo kuku, chips na sausage na kila kitu. Upo nyonyo?
Ah, kubwa.
Una lingine? Hey, tulia.
Lunch tutalia Dubai.
Kulala mafinga.
Badilika sana. Siku hizi uniachia hata ya matumizi.
Kwa hiyo mke wangu unataka uniambie 50,000 nayo kupatia kwa wiki bado unaona ni ndogo? Unataka shilingi ngapi?
Mume wangu, lakini mwanzo ulikuwa unaniachia 50,000 siku mbili. Sasa hivi unaniachia 50,000 mpaka wiki mbili tatu. Kweli?
Waifu, nikuambie kitu. Maisha yanabadilika. Jana sio leo na leo sio kesho. Kumbuka wanawake wenzako mtaani wanapata shilingi 5,000 alafu ni matumizi ya wiki nzima. Alafu 50 bado unaona kwako ni ndogo. Mbona sikuelewi wewe? Nini kinachokubabaisha? Eh? Nyumba unayo, chumba nalipia kodi, umeme nalipa mimi, unalipa wewe? Sitaki kusikia upuuzi huo, umesikia? Na hiyo 50,000 sasa nitafanya mwezi mzima.
Mimi mwenzako kuna kitu kinanitatiza sana ujue.
Kitu gani mtoto mzuri?
Lakini mbona hukuniambia mapema?
Nini tena?
Kumbe umeoa na una mke kabisa.
Nisinge kuapproach kama na mke. Na kama kuna mtu amekuja kudanganya kwamba mimi ni mke wangu, ni muongo my dear. Singekusumbua mtoto mzuri kama kwamba mimi na mke afu nianze kuwa na wewe tena wa nini? Huo ni ubabaishaji. Binafsi nikwambie, wewe ndio una nafasi kwangu. Hakuna mwenye nafasi nyingine zaidi ya kwako. Umesikia kabisa?
Sawa, lakini mbona amenifuata kabisa na ameniambia niachane na wewe na wewe ni mume wake.
Kwa hiyo naona unataka ukate tamaa sababu ya mtu aliyokufuata na huna uhakika naye. Kwani hujawahi kuona kutokea kuna mtu anatokea tu anakuharibia? Sometimes mtu alishakutaka alafu ukamkataa, akiona huko na mtu mwingine anaamua kukuzingua tu. Umesikia mtoto mzuri? Hebu acha mashaka mtoto mzuri, sawa? Hiyo habari ya kutishiwa sijui nini na nini, hii kwangu haipo. Wewe utabaki kuwa wa kwangu. Umesikia?
Okay, sawa.
Sawa, mimi nakupenda wewe. Umesikia mtoto mzuri?
Nakupenda pia.
Wewe dada, nilikwambiaje kuhusu kuchati na mume wangu?
Mume gani unamzungumzia wewe?
Kumbe sio muelewa eh?
Mimi ni muelewa sana dadangu, tofauti na unavyofikiria.
Nilishakwambia sitaki uchati na mume wangu.
Wewe unasema mume wako. Mimi mwenyewe kanithibitishia kwamba wewe sio mke wake na wewe ndio unamng'ang'ania. Haya, huyo mume gani ambaye unamzungumzia wewe mwenzangu?
Sawa, nitakuonyesha.
Cha kunionyesha kipi hicho ambacho sijawahi kukiona duniani tangu nazaliwa? Kitu gani?
Subiri.
Nasubiri, nimekaa tena kwa kutulia kama maji mtungini. Yaani nifanye unachotaka kunifanya wewe. Unataka kunifanya nini?
Sawa, wewe sio muelewa. Subiria.
Eh? Fanya unachotaka wewe dada. Ukitaka kufanya chochote fanya. Unaweza kufanya chochote kuanzia sasa hivi, sawa? Sikuogopi wala kunitishi kwa chochote. Mimi mwenyewe mjini mzawa. Alafu unataka kuongea nini? Ha? Hebu nenda huko na wewe. Ndio.
Ndio nini hicho? Hivi unashinda kwenda kuogea bafuni?
Mama, habari?
Salama.
Habari ya siku nyingi.
Salama baba mtumishi.
Mbona sikuoni kanisani?
Baba mtumishi, kuna mambo tu yaliingiliana, nikawa nashindwa kuja kanisani.
Changamoto kubwa ni nini? Maana Roho wa Mungu ameniongoza leo nije kwako. Kila nikilala naona tu naonyeshwa wewe kuna shida hapa ndani. Kwa hiyo
Ndio baba mchungaji. Mwanangu anasumbuliwa. Alienda mjini. Alivyoenda mjini amerudi. Siku hiyo wananiletea hapa, kuna wakaka wawili walikuja hapa wakaniletea. Waliponiletea nafika hapa nakuta mwanangu ameshakuwa amegeuka analia ukichaa.
Amekuwa kichaa kabisa.
Ndio.
Yesu wangu. Sasa kwa nini kumleta kanisani?
Mtumishi, nilikuwa natamani sana, yaani sikuchukua maamuzi kwa haraka haraka kumleta kanisani. Nikatoka hapo nikamwita nesi wa jirani hapo kwa mama nani hapo jirani. Akaja akampima, alivyompima akamaliza akaenda huko akarudi na majibu. Kuna dawa alinipa za kutuliza maumivu. Ndio mpaka saa hizi nimempa dawa amepumzika ndani.
Lakini Roho wa Mungu ananionyesha kwamba ulishawahi kwenda kwa waganga kienyeji.
Ndio.
Kwa nini ulikata tamaa kiasi hicho wakati Mungu anaweza yote?
Baba mchungaji, ile alivyorudi katika ile hali yani nilikuta.
Siku zote shetani ukimuogopa ndio ana uwezo wa kufanya jambo, lakini ungesimama imara yote asingetokea na mtoto wako mpaka saizi angekuwa amepona. Shetani hutia hofu ili kukuteka, na kuacha kwako kuja kanisani ndiko kumesababisha matatizo kwa mwanao. Unaliamini hilo? Mwanadamu hana uwezo wa kukusaidia zaidi ya Mungu. Ni Mungu peke yake ndio mwenye uwezo wa kutusaidia. Hebu tusome neno la faraja kwako na uliamini. Ukiamini wewe, mtoto anapona. Tuone Yohana Mtakatifu 15 inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Hii ina maana gani? Ina maana wewe ulivyoacha kuja kanisani ni sawa na yale matawi yasiyozaa. Kwa hiyo shetani akapata nafasi ya kukukamata kwenye familia yako. Lakini lingekuwa ni lile tawi linalozaa, ungesimama imara na Mungu, yote asingekukuta. Amina. Je, Roho wako anakuongoza kwamba tunaweza tukamwomba Mungu na binti akapona? Sahau yote yaliyopita, amini kwamba Mungu yupo na anatenda.
Naamini baba mchungaji.
Basi binti yuko wapi?
Yuko ndani.
Naomba nimuone.
Sawa.
Mungu, endelea kunipa nguvu, kwa maana wewe ndio ulioniongoza kufika mahali hapa. Hakuna jambo ambalo linashindikana kwako. Tunaamini kila kifungu kilichofungwa kinyume na Mungu hufunguliwa.
Mama, tunakwenda kumwombea mwanao. Mshike vizuri. Baba, katika jina la Yesu, naziona nguvu zilizomtawala huyu binti, naziamuru kuanzia sasa zitoke ndani ya mwili huu. Tunavunja kwa damu ya Yesu, tunavunja kwa damu ya Yesu kila kifungu kilichofungwa juu ya binti huyu. Tunaachilia nguvu kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia! Ng'oka, ng'oka kuanzia sasa, ng'oka, ng'oka kuanzia sasa, ng'oka na kuamuru, na kuamuru kwa jina la Yesu, ng'oka. Huna mamlaka juu ya mwili huu, huna mamlaka juu ya mwili huu. Ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka juu ya mwili huu kuanzia sasa, na ng'oka kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Naomi.
Moto, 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 moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu juu ya mwili huu, naachilia nguvu kwa jina la Yesu, naachilia nguvu juu ya mwili huu, kila kiungo cha mwili huu katale damu, ikatale damu ya Yesu, ikatale damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu namsafisha binti huu kuanzia sasa, akawe huru, sio mahali pa shetani. Achilia, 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 naachia moto juu ya mwili huu, naachia moto juu ya mwili huu kuanzia sasa, wakawe huru, kuanzia baba pamoja na binti yake wakaishi maisha mazuri kuanzia sasa, wakawe huru Baba. Tunatangaza kwa damu yako Yesu Kristo uliyokufa pale msalabani, tunamsafisha binti huu. Kama kuna nguvu za giza zilizotawala juu ya mwili huu zikarudi zilikotoka na zikarudi zilikotoka kuanzia sasa, zisiwatawale tena, na muamuru kuanzia sasa awe huru. Tunaamini Baba unakwenda kuponya, umemsafisha kwa damu yako. Amen.
Bianca.
Ita jina lake.
Bianca mwanangu. Bianca.
Mungu ametenda.
Bianca. Bianca.
Ndio mama.
Umepona mwanangu? Bianca.
Nimepona nini mama? Kwani kuna nini?
Mwanangu.
Na nimefikaje hapa nyumbani?
Kwani wewe unakumbuka ulikuwa wapi mara ya mwisho?
Nilikuwa mjini mama.
Kilikukuta nini mwanangu?
Sijapatwa na kitu mimi mama, mbona?
Bianca, mwamini Mungu. Mungu ndio katenda hayo yote uliyokutana nayo. Sawa? Mungu hachelewi wala hawai. Sawa? Na ametuamuru tukanyage inge na nyoka. Sawa? Usimwache Mungu.
Mwanangu. Pole.
Usilie, usilie. Mungu ndio katenda.
Pole.
Hutakiwi kumwacha Mungu. Sawa?
Pole mwanangu.
Sawa?
Pole.
Sawa?
Pole.
Usilie.
Mwanangu pole.
Mungu ndio pekee ambaye ameweza kukuponya.
Pole.
Usilie. Faraja pekee iko kwa Yesu.